Mimi napenda kuishukuru madhabahu hii ya Arise and Shine na mtumishi wake Mwamposa. Mimi nimeanza kuamini sasa hivi na miezi 2. Kabla ya hapo, tangu mwezi wa 9 mwaka jana, kuna mtu nilikuwa namdai shilingi milioni 5. So nilinunua kiwanja akanizungusha, nikimwambia ananitukana. Mimi kafikia kipindi nikamsamee tu, nikamwambia aje ngoja nimwachie tu hela kwa sababu sina jinsi, niende mahakamani na hisi sitopata haki yangu. Lakini baada ya mama kuniambia, nikiwa nikienda kwake nakuta anasali, nakuta ana vitabu.
Nani? Mama.
Mama yangu anasali.
Unakuta anaomba.
Alikuwa anasali. Sasa akaniambia, mwanangu, kwa nini usichukue maji na mafuta ukawa unawajiungamanisha, alafu kuna ukombozi wafanyabiashara kupitia kwa Mwamposa? Mimi nikawa namwambiaje, bana mimi na imani zangu nazijua mwenyewe.
Na imani zangu nazijua mwenyewe.
Nazijua mwenyewe. Basi baada ya hapo, sasa siku moja kama mwezi wa 6 hivi, lakini nimekaa pale nikasema nikikuta naomba omba, nikachukua maji na mafuta. Nikaenda, Nikanywa kidogo, alafu nikaenda nyumbani.
Ukachukua kwa mama.
Sasa baada ya hapo, baada ya ukombozi ule wa ardhi, kama kesho yake nikajikuta tu nimepata mzuka wa kwenda kusali.
Kusali.
Nikatoka nikaja kesho yake kama kanisani hapa nikahudhuria.
Ukaja hapa.
Sasa kwenye ukombozi ule wa ardhi nikaja nikakomboa ardhi. Sasa kama wiki 2 zilizopita nashangaa nimekaa kwa rafiki yangu, jamaa anatoka kule yule naye mdai anaulizia, hivi Johannes una namba yake? Na mimi nilikuwa pale hajaniona.
Anakuuliza wewe?
Ananiuliza, Johannes yuko wapi, una namba yake?
Anamuuliza rafiki yako.
Na mimi niko pembeni. Basi baada ya hapo kugeuka macho akaniona, Johannes yuko hapa. Bana njoo tafuta, fanya kazi fasta fasta uje leta zile documents nije nikupe hela yako. Basi nikaenda akanipa milioni 5 yangu.
Pigia Yesu makofi. Sasa mtu ambaye umemdai mpaka umeamua kuachia, anaanza kukutafuta.
A person you decided to leave, they will start to search for you.
Uliwahi kuona hiyo?
Have you ever seen that?
Utaikuta kwa Mungu tu.
You find it to God only.
Kwa jina watakutafuta katika jina la Yesu Kristo.
In the name. They'll search you in the name of Jesus Christ.
Kazi zitakutafuta katika jina la Yesu Kristo.
Employment will search
Right now is our time to